Tarehe 14 hadi 16 Julai 2018, Tume ilitangaza kuwa ni siku ya uteuzi katika jimbo la Buyungu na kata 77 za udiwani. Uteuzi huu ulifanyika kama ilivyokusudiwa, kwa hiyo ulifanikiwa. Katika jimbo la Buyungu, jumla ya wanachama 10 wa vyama vya siasa 10 walichukua fomu za uteuzi. Vyama hivyo ni pamoja na AAFP, ACT Wazalendo, CCM, Chadema, CUF, DP, Demokrasia Makini, NRA, UMD pamoja na UPDP. Katika zoezi yote hilo, wanachama wote kutoka katika vyama hivyo walirejesha fomu na kuteuliwa kuwa wagombea ubunge. Kati ya hawa wanaume ni 9 na mwanamke ni mmoja. Aidha, katika kata 77 za udiwani, wanachama 254 kutoka katika vyama 11 vya siasa walichukua fomu za uteuzi. Jumla ya wanachama 186 sawa na asilimia 73.2 waliochukua fomu hizo za uteuzi walizirejesha na kuteuliwa kuwa wagombea, ambao kati yao wagombea 179 sawa na asilimia 96.2 ni wanaume na wagombea 7 sawa na asilimia 3.8 ni wanawake. Hadi muda wa mwisho wa uteuzi ulipofika saa 10 jioni siku hiyo, wanachama 68 sawa na asilimia 26.8 ya waliochukua fomu hawakuteuliwa kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kutorudisha fomu, kurudisha fomu nje ya muda uliokubalika kisheria na fomu pia kutojazwa vile ambavyo inapaswa kujazwa. Katika uchaguzi huu mdogo wa madiwani, jumla ya vyama 11 vimesimamisha wagombea. Wagombea katika kata kwa kila chama ni kama ifuatavyo: ACT Wazalendo wagombea 17 sawa na asilimia 22, ADC wagombea watatu sawa na asilimia 3.9, CCM wagombea 77 sawa na asilimia 100, Chadema wagombea 54 sawa na asilimia 70, Chauma wagombea wawili sawa na asilimia 2.6, CUF wagombea 17 sawa na asilimia 22, Demokrasia Makini wagombea wanne sawa na asilimia 5.2, NCCR Mageuzi wagombea 6 sawa na asilimia 8, NRA wagombea watatu sawa na asilimia 3.9, SAU mgombea mmoja sawa na asilimia 1 na chama cha UPDP wagombea wawili sawa na asilimia 2.6. Aidha, kwa kuzingatia kifungu cha 44 sehemu ya 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292 kikisomwa pamoja na kanuni ya 28 sehemu ya kwanza na sehemu ya kwanza sehemu ndogo ya pili ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa inayohusu uchaguzi wa madiwani za mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea rufaa 25 kutoka kwa wagombea wa udiwani wa halmashauri mbalimbali zenye uchaguzi mdogo wa madiwani. Tume ilipokea na kujadili na kufanya maamuzi ya rufaa hizo 25, ambapo jumla ya wagombea 10 walifanikiwa kupenya katika rufaa zao na hivyo kuendelea na uchaguzi, na jumla ya wagombea 15 rufaa zao hazikufanikiwa na hivyo hawakuweza kuendelea kuwa wagombea. Katika uchaguzi huu wa kata 77, wagombea udiwani katika kata 30 wamepita bila kupingwa, na wagombea hao wote ni wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Kampeni za uchaguzi tayari zimeanza na kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi zinaendelea hadi Agosti 11 mwaka huu 2018, ikiwa ni siku moja kabla ya uchaguzi, ambapo uchaguzi unategemewa kufanyika tarehe 12 Agosti mwaka huu 2018. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavikumbusha vyama vya siasa na wagombea wao kuwa vinapaswa kuzingatia maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015 wakati wote wa kampeni na hata siku ya uchaguzi. Taarifa zaidi Kuhusu walioteuliwa na vyama vyao zinapatikana katika tovuti yetu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni www.nec.go.tz na NEC Online TV katika ofisi za makao makuu ya Tume ya Uchaguzi.